KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yetu ya magazeti ya tarehe 8 mwezi wa 5 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, unasema mwanachuo wa ardhi yapotea, utaipata ukurasa wa 4. Lakini nauli za boti Datu Zanzibar juu kwa shilingi 40,000, utaipata kwa habari namba 6. Lakini anasema Mkenda aja na vipaumbele vitano elimu, utaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania, anasema Daktari Mwigulu atoa matumaini ya bei ya mafuta, utaipata ukurasa wa pili. Lakini NBS yabaini wanawake hawana uhuru na maamuzi ya kiuchumi, utaipata ukurasa wa 9. Lakini gazeti lingine, gazeti la Nipashe unasema msiba juu ya msiba, utaipata ukurasa wa pili. Lakini elimu ya Tanzania yapewa sura mpya, utaipata ukurasa wa 3. Gazeti lingine, gazeti la Majira anasema wizara ya elimu yaanika vipaumbele vikuu vitano, utaipata ukurasa wa 4. Lakini wataalamu wajadili kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, utaipata ukurasa wa 4. Gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo anasema Hemedi tutalinda imani na gharama kwa gharama yoyote, utaipata ukurasa wa pili. Lakini serikali kuendelea kusimamia miongozo ya afya lishe, Daktari Mwigulu, utaipata kwenye ukurasa wa 18. Lakini Trump aamini makubaliano ya Iran yatafikikwa, utaisoma hii habari katika ukurasa wa 9. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo nasema mageuzi sekta ya elimu, utaipata ukurasa wa 3. Utapeli ubabe vinara malalamiko ya Homela, utaipata ukurasa wa pili. Lakini wabunge washauri kodi bodi ya mikopo iwe na mfuko, utaipata ukurasa wa 7. Serikali ya chakua hatua za bei ya mafuta, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Uhuru unasema Daktari Mwigulu aanika mikakati ya serikali, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Samia ashusha neema kwa wanafunzi wa elimu ya juu, utaipata ukurasa ya 3. Lakini CCM imarisha miundombinu na uchumi, utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Uhuru. Lakini gazeti lingine ni Dira anasema Profesa Mkenda aomba trilioni 2, utaipata ukurasa wa 5. Lakini mbunge Assenga amalika kooni waziri Aseo, utaipata ukurasa wa pili. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Raia Mzalendo anasema waziri Shemdoe aupa kongole mkoa wa Dodoma, utaipata ukurasa wa 3. Gazeti lingine anasema la Mwananchi Huru anasema elimu ya Tanzania yapiga hatua kubwa kitaifa, utaipata ukurasa ya pili. TRA wenyeji mkutano wa kimataifa wa forodha visiwani Zanzibar, utaipata ukurasa wa 4. Lakini waziri wa sheria aahidi kufuatilia wanafunzi wanaofukuzwa UDOM, ni ukurasa wa pili, utaisoma habari hii kiundani zaidi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Mtanzania Leo nasema Dodoma yatikisa sekta ya elimu, utaipata kwenye ukurasa wa 4. Wanafunzi wa FM aliyeuawa zikwa kwao Olimoshi, utaipata ukurasa wa 3. TRA wenyeji wa mkutano wa kitaifa wa shirika la forodha duniani, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga anasema sekta ya mafuta gesi kuimarisha, utaipata ukurasa wa 3. Walimu 40 Dodoma kupelekwa Korea Kusini kwa mafunzo maalum, utaipata ukurasa wa 3. CCM yatangaza tume ya uchaguzi vyombo vya ulinzi na usalama, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Tanzania Leo nasema Daktari Mwigulu haimarisha bunge mafuta ya nchini nchi nzima, utaipata ukurasa wa 4. Uwekezaji wa Samia elimu ya juu usipime, utaipata ukurasa wa pili. Gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari unasema Tanzania DRC Kuimarisha ushikamano ya sekta ya mafuta na gesi halisi, utaipata ukurasa wa tatu. Zaidi ya bilioni 33 miradi ya TACTEC kujenga barabara, masoko na fukwe Tanga, utaipata kwenye ukurasa wa tatu. Na hayo ni magazeti tu ya siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 5 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.